Halmashauri la Arusha tuna vyama 13 vinavyokwenda kwenye uchaguzi kesho, na tulitoa ratiba ya kuwaapisha mawakala wao. Tulitoa ratiba ya kuwaapisha mawakala wao, tuliwaapisha mawakala wote. Lakini sasa changamoto kwenye vyama 10 vyote na tatu, maana yake vyama 12 vimeshachukua na ile nakala ya viapo vya mawakala. Lakini sasa Chadema wakawa na changamoto kuanzia juzi. Tuliwataka viongozi wa wilaya waje, katibu na mwenyekiti, kwa ajili ya kuja kutoa ufafanuzi hapa. Wakati tunawaapisha tuliwapa maelekezo kwamba kila kituo kimoja ni wakala mmoja, lakini wamekuja kuapisha kituo kimoja mawakala watano, mawakala wanne, mawakala watatu, mawakala wawili. Tukawaita waje wapunguze hao mawakala kwenye vituo. Wanatakiwa kuwa na mawakala 426, wao wana mawakala karibia 800. Utawapeleka kituo gani? Yaani kila mgombea ameweka mawakala wake wawili, mawakala mmoja, wakala watatu. Kwa hiyo tukawataka waje wa clarify nani anabaki, nani anaondoka. Kama kuna reserve watuambie, kama kuna reserve hawapo waseme. Lakini hawakuja, wamekuja leo asubuhi. Tukawataka sasa watuambie kwenye wale watu wote walioapishwa, mawakala wapi wanakwenda kwenye vituo 426 na wapi wanabaki. Wakaanza kufanya sorting asubuhi, lakini hawakumaliza. Lakini jioni hii tunashangaa wanapiga kama hawajapewa viapo. Unapewaje kiapo kwa mfumo huu? Kwa mfano kama hii fomu. Hii fomu ni ya kata moja ya Kaloleni. Lakini ukiangalia hapa tuna mitaa mitatu. Unaona kama hapa Soweto 1 kuna Soweto 1, Soweto 3 kuna Soweto 3, Soweto 2, Soweto 2. Maana hawa ni vituo vitatu vya mawakala wawili wawili. Sio kanuni hiyo. Kila chama kinakuwa na wakala mmoja kwenye kituo kimoja. Huu ni mfano, nitawapeleka kule ndani mkaone kinachofanyika. Viongozi wenyewe, katibu na mwenyekiti, wameaccept kwamba ni makosa ni ya kwao. Hawakuwa na proper arrangement ya mawakala wao wenyewe, sio sisi. Sio sisi. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi ni kuwaita kutoa ufafanuzi wa hili jambo lisije likatafsirika vingine. Tumeamua calm down kuwasaidia kwa sababu wamekiri makosa au makosa ni ya kwao. Na ndio maana nikawaomba waje wawatoe viongozi wao hapa na wafuasi wao. Mwenyekiti amekuja amewatoa, ametoka nje ya fence ya halmashauri, wabaki viongozi wa kata. Kwamba sasa viongozi wa kata wasubirie fomu ambazo tunazisort ili tuwapatie. Lakini sisi hatukuwa sehemu hizo changamoto, ni changamoto ni za kwao ndani ya chama. Wangejipanga kuanzia mwanzo wakatusikiliza, tusingekuwa hapa sasa hivi. Kanuni, nataka niwaambie waandishi wa habari, msema kweli mpenzi wa Mungu, kanuni ziko clear. Kanuni hazikatai kuwepo na mawakala wa akiba. Nakubali, lakini hawakuchanganua vizuri. Wamekuja kuwapisha zile fomu, wanatakiwa wangesema hivi, hawa 426 ni mawakala wa vituo proper, hawa hapa ni mawakala wa akiba. Umenielewa? Sisi hatuna shida, hata ukiwa na mawakala 100 wa akiba, hata 200, sisi tunawaapisha kwa sababu wakala wa akiba anatakiwa kuwepo. Huyu akiugua X anakuja Y, hakuna shida.